Yes.
Wewe msimu huu ulizidiwa wapi na watani mpaka wamechukua ubingwa?
Mimi sijazidiwa tu msimu huu, tangu msimu uliopita tatizo liko pale pale kwamba yes, yani nakwamishwa na namna ambavyo benchi la ufundi linavyokuwa, kwa sababu namna ambavyo makocha hawatulii kwenye timu, kwa sababu kilichowafanya Yanga wamefika hapa walipofika ni kwa sababu ya kumwamini tu Nabi.
Umekuwa na vibao vya uso unapigiwa wapi?
Hata kama anaweza akawa Nabi hana viwango vya hivi vya kufundisha, lakini unapokaa na timu muda mrefu, yani mwisho wa siku unakuwa unazoea atmosphere. Kwa hiyo sisi tumefelishwa na namna ambavyo timu imekuwa inakuwa na mabadiliko ya kila saa kocha kwa msimu wa jana mpaka msimu huu. Yani tuseme msimu mmoja tumefundishwa na makocha watatu. Sasa uwezo ukawa unatafuta mafanikio alafu unabadilisha badilisha makocha kila kukicha.
Kwenye moja ya interview ambayo mmefanya na moja ya wadhamini wenu, nimemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again akisema maboresho ambayo watayafanya ni kuongeza mkurugenzi wa ufundi pamoja na mtu wa football science.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Unadhani hayo ndio maboresho ambayo, kwa sababu umegusa benchi la ufundi, wakiongezeka hawa watu kuna jambo litakuwa jambo kwa msimu ujao?
Hapana, maboresho anatakiwa yeye tu atoke tu, aondoke. Ndio maboresho yenyewe. Kwa sababu gani? Ujue kuna wakati unatakiwa utumie busara tu. Mwalimu Nyerere aliongoza kama miaka 23 nadhani. Alivyoona kwamba sasa hivi kuna watu wajuaji wengi, akaamua ang'atuke tu. Sio kwamba aling'atuka kwa sababu alikuwa nchi haipendi kuiendesha au vipi. Inafika wakati naye anatakiwa aachie timu, watu wengine wajafanye mambo, kwa sababu yanajirudia yale yale ya msimu uliopita. Yaani sio kwamba yeye atufanyie nini sio kwenye benchi la ufundi. Yeye kwa busara tu anatakiwa ajivunje.
Kwa hiyo inatakiwa
Yeye ang'atuke, yani kibusara tu ang'atuke, apishe watu wengine. Kwa sababu kashashindwa.
bwana, uchambuzi wa Meja usiende mbali sana kwa sababu yeye kasema mwenyekiti apishe. Tukiwa tupo kwenye dakika za nyongeza.